Mungu awasaidie. Amen. Naomba tuandike maana ya rangi. Rangi nyeupe, Ufunuo 19:14. Unapopamba rangi nyeupe au kuvaa rangi nyeupe au rangi nyeupe katika Biblia inamaanisha nini? Nyeupe ina maana tano. Rangi nyeupe ina maana tano. Moja, usafi. Ufunuo 19:14. Pili, utakatifu. Tatu, ushindi. Nne, haki. Tano, ukale. Ukale. Ukale yani asili, tulivyokuwa zamani, tunavyotakiwa kuwa. Mungu anataka tuweje? Tuwe kama asili yetu ilivyo. Ukale. Moja, usafi. Pili, utakatifu. Tatu, ushindi. Nne, haki. Tano, ukale, yani uzamani. Kanisa zamani lilikuwaje? Lilikuwa hivi mnavyoliona leo? Halikuwa hivi. Hiyo ndiyo inaitwa rangi nyeupe, Ufunuo 19:14. Kwa hiyo tunapopamba kwenye madhabahu zetu rangi nyeupe inanena usafi, utakatifu, ushindi, haki na asili ya kanisa, asili ya Mungu. Amen, amen. Namba mbili, twende rangi gani? Niambieni, tujifunze rangi gani namba mbili? Nyeusi. Andika nyeusi. Naona wewe tuko pamoja, mwingine anashangaa. Nyeusi. Ufunuo 6:5. Hivi tuwe tunasoma, si ndio? Maana mwingine anaweza akafikiri kwamba labda tunafanya maigizo. Rangi nyeusi, tuanzie hapo kwenye rangi nyeusi. Ufunuo 6:5. Fungueni Biblia sasa msome. Yaani mmezubaa nyie watu leo. Ufunuo 6:5. Haya ni mambo ya ajabu na kufundisha hapa leo. Apokalipsis. Rangi nyeusi. Bendera ya nchi yetu sinayo? Nyeusi si ipo? Mnajua maana yake? Mabura, hamjajifunza rangi? Civics. Nyeusi inamaanisha nini? Wa Afrika, weusi. Basi ni hicho tu aliwafundisha. Hata hivyo level ndogo nakuonea kukuuliza haya. Haya, maana hizi rangi tunajifunza mpaka form 6 unasoma tu rangi. Kwa kila level unapewa kidogo kidogo mpaka unapofikia. Lakini mimi hii ninayokufundisha hapa na kufundisha kibibilia. Hii hapo ukienda kwenye kusoma chuo cha Biblia level ya degree unaanza kujifunza mambo ya rangi na namba. Level ya nini? Degree. Umesoma certificate, cheti, umemaliza diploma, umesoma umemaliza, ukiingia sasa elimu ya degree kwenda masters ndio unaanza kuona vitu kama hivi. Bila hivyo ukikaa tu shambani huwezi kuvikuta. Nyeusi ina maana nne. Maana nne. Ufunuo 6:5. Mmefunua. Inasemaje? Na alipo ifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu. Unaona hizo namba? Muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu. Natakiwa kuelewa hivyo vitu kwenye Biblia. Havijawekwa tu ndugu yangu wewe, Mama Rashidi. Haya.
Yule mwenye uhai akasema njoo. Nikaona natazama farasi mweusi. Farasi gani? Na yeye aliyempanda na mizani mkononi mwake. Kwa hiyo hapa tunachukua huyu farasi mweusi, maana yake anaashiria nini? Hapa anaashiria ni moja, nyeusi inamaanisha hukumu. Kwa hiyo mnapokuwa mnatumia rangi muelewe hivyo. Namba moja, hukumu. Nyeusi inamaanisha hukumu. Mbili, giza. Mbili nini? Giza. Sina maana usivae nguo nyeusi, sina maana hiyo. Usije ukavua nguo hapa hapa. Sina maana hiyo. Sasa ukivua nguo na wewe ni mweusi, utavua hadi sura. Nywele je, utazinyoa zote? Na ukinyoa zitaota. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo hii rangi inamaanisha. Moja, hukumu. Pili, giza. Tatu, dhambi. Dhambi. Nne, njaa au ukame. Njaa au ukame. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kinaongea juu ya dhiki kuu. Wakati wa dhiki kuu haya mambo yote yatatokea. Kutakuwa na hukumu kubwa ya Mungu ambayo ndio hiyo dhiki yenyewe, giza litatawala, dhambi itakuwa juu sana, lakini pia kutakuwa na njaa sana ukibaki usiponyakuliwa. Kutakuwa na njaa sana. Ukisoma Ufunuo 19:14, anapoongea habari ya weupe anamaanisha usafi, utakatifu, ushindi, haki pamoja na ukale. Twende rangi gani ya tatu? Kuna mtu amesema kule blue. Twende blue. Hesabu 15:38 hadi 39. Rangi ya blue. Blue hii ambayo mnaiona hapo angani. Hesabu 10 na ngapi? 15:38 hadi 39. Hii ina maana mbili. Moja, mbinguni, mbingu. Mbingu ni ya blue. Pili, neno la Mungu lenye ufunuo. Neno la Mungu lenye ufunuo ndo maana ya neno blue. Rangi ya blue ina maana hizo mbili. Neno la Mungu lenye ufunuo au mbingu. Blue imeisha. Twende ipi? Mwingine alisema nyekundu, si ndio? Twende nyekundu. Ufunuo 6:4. Kazaneni kuandika, ukisinzia una matatizo. Nyekundu hii ina maana mbili pia. Rangi nyekundu inaashiria vita. Inaashiria nini? Au ni hilo hilo moja, usije ukaweka hiyo ikawa namba mbili, ni hiyo hiyo moja. Vita au hatari, ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo saa hizi nchi yetu imewasha rangi nyekundu, na Mtera sasa hivi nimewashiwa rangi nyekundu. Vita, hatari, kaa sawa, punguza mwendo, tafakari, uwe makini. Wakati wa vita hayo yote yanahitajika. Amen. Lakini namba mbili, nyekundu inamaanisha kumwaga damu.
Bendera zote zenye rangi nyekundu zina maana hiyo. Tanzania haina rangi nyekundu. Ilipata uhuru bila kumwaga nini? Damu kupita kiasi. Ilimwaga lakini sio kama nchi zingine. Ndiyo maana haina rangi nyekundu. Lakini tunakoelekea Tanzania isipotubu, tunakoelekea Tanzania isipotubu ni hatari. Na ninaposema Tanzania ni mimi na wewe tunawakilisha nchi. Kwa tukae vizuri tuiokoe nchi yetu. Tuseme amen amen. Nitajie rangi nyingine. Zimeisha, twende kwenye majina. Nyeupe tena. Msiangalie hizo. Tajeni rangi mnazojua. Tujifunze ipi sasa? Mmenichanganya. Huyu zambarawe na kweli hatujajifunza. Huyu njano, huyu kijani. Tujifunze ipi? Haya, twende kijani, andika kijani. Zaburi ya 52:8. Haya maandiko tungekuwa tunasoma ingenoga zaidi. Si ni kweli Mama Rashid? Tungekuwa tunasoma haya maandiko ingenoga zaidi, si ndio? Au kunoga hujui? Ingependeza zaidi. Zaburi ngapi? 52:8. Tana hapo Bible. Zaburi ya 52:8 inasemaje? Zaburi ya 52:8 inasemaje?
Inasema, nasoma Zaburi ya 52:8 inasema, bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu.
Hapo hapo binti yangu. Mbona hujamalizia? Huyu hajaona kijani ndio maana anajiuliza. Mbona hapa kijani mchungaji haipo? Sasa mimi ni kama mzeituni umeao. Mti unapomea unamea na rangi gani? Nyekundu? Sio nyeusi kwanza? Kweli? Mmea umepanda muhindi ukaanza kuota, hautaanza na nyeupe nyeupe. Kwa hiyo unaposikia mzeituni umeao, Ufunuo 9:4. Ufunuo 9:4. Hiyo ni kijani. Anasema, angalia hapa Zaburi anasema bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu. Kumbe ndani ya nyumba ya Mungu unatakiwa wewe kuwa wa kijani. Unatakiwa kuwa wa kijani. Usiwe mweusi, usiwe mwekundu. Uwe mweupe, uwe wa kijani. Amen. Kuna rangi hutakiwi kuwa. Sawa? Mweupe maana yake utakuwa msafi, mshindi, mtakatifu, mwenye haki na mtu anayeishi asili ya kanisa. Sema amina nzuri wewe. Amen. Lakini usiwe mweusi. Mweusi utakuwa mtu wa kuhukumu wengine. Wewe unaacha ya kwako. Mweusi utakuwa mtu wa gizani na mengine ambayo tumeyaona kwenye weusi. Utakuwa na maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ndani ya kanisa ni mweusi. Sio wenye nguo nyeusi, tafadhali msimsontee kidole huyu aliyevaa nguo nyeusi. Simaanishi mwenye nguo nyeusi. Mtafsiri vizuri. Sio mwenye nguo nyekundu. Amen. Mnafurahia injili ya kweli hii au inawakwaza? Maana Biblia inasema, Paulo anawaambia Wagalatia, anasema je, nimekuwa adui kwa sababu nimewaambia kweli?
Kumbe ukiwaambia watu kweli unakuwa adui. Acha niwe adui yako bwana, kwani mimi nimekufanyaje? Lakini ni kweli nitakuwa adui yako kwa kuambia kweli? Ufunuo 9:4 umefungua? Inasemaje? Ehe.
Ufunuo 9:4 inasema, wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Hii ni siku ya mwisho, dhiki kuu. Naona malaika wanaambiwa msiadhuru majani ya nchi. Kumbe ukiwa kijani hakuna kitu cha kukudhuru. Ukiwa kijani mbele za Mungu hakipo kitu cha kukudhuru. Wewe tafuta tu kuwa kijani. Ndio Biblia inasema hivi. Siku za mwisho majani hayatadhuriwa majani. Watu watadhuriwa, lakini majani wala kitu chochote cha kijani chochote. Kijani ina maana gani? Ina maana nne. Andika. Moja, uzima. Kwa hiyo wapambaji, tafadhali, rangi ya kijani tunadaiwa hapo madhabahuni. Nitakuja niwafundishe aina za rangi zinazotakiwa na aina za rangi ambazo hazitakiwi. Amen. Zinatakiwa rangi ngapi na aina gani madhabahuni, na haitakiwi zizidi. Na pia maua, ua gani sio sawa, ua gani ni sawa. Kuna mtu nakuta amepamba alafu amekata X madhabahuni. Niliwahi kuona madhabahu za hapa Mtera, mtu amepamba alafu anakata nini? X, yani X sharp sharp. Mnajua X maana yake ni tusi. X ni tusi, tusi kubwa sana. Kuna mikanda inaitwa ya X. Kwa hiyo ukishaweka picha hizo, ishara hizo madhabahuni, kanisa watu watakuwa wazinzi sana. Hawajui uzinzi huu unatoka wapi. Kumbe wanapambana na rangi iliyopambwa inanena kwao. Ua tu linaharibu kanisa. Sasa hayo ni apokalipsis, huwezi kuyajua mpaka ufunuliwe. Hiyo ni Mungu anaweka mambo wazi, huwezi kuyajua. Ndio neno ufunuo. Ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo, Apokalipsis. Mungu amefunua mambo yanayotakiwa tuyajue, na ameandika mambo matatu. Kitabu cha Ufunuo kina mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyoyaona Yohana akiwa Patmo, sura ya kwanza. Sura ya pili na ya tatu yatakayo kuwa baada ya hayo aliyoyaona. Sura ya 4 mpaka ya 22 yatakayofuata baadaye. Sura ya kwanza aliyoyaona, sura ya pili na ya tatu yaliyopo, yale yaliyopo ambayo yanatimia na yametimia kweli, na sura ya 4 mpaka ya 22 yatakayotokea, na sura ya 4 mpaka ya 5 metatauta, neno la Kiyunani lenye maana ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sasa hivi kanisa tuko wapi? Tupo sura ya kwanza ya Ufunuo mpaka ya tatu. Sura ya 4 na ya 5 halijatokea lolote ndani ya kanisa. Kitabu cha Ufunuo 5 na 4, hizi sura mbili ni unyakuo wa kanisa. Kanisa limeondoka, liko hewani. Kwa hiyo sasa hivi kanisa, ukitaka kulijua kanisa lililoko duniani, soma sura 3 za kitabu cha Ufunuo, utaliona lilivyo na hali lilionayo.
Kuanzia sura ya 4 kanisa limeondoka, lipo kwenye utukufu. Kwa hiyo kunyakuliwa kwa kanisa ni hakika, sio maigizo, sio maneno ya kukutishia, ni hakika tutanyakuliwa. Na dalili inatajwa kwenye Ufunuo. Ufunuo sura ya 3 anasema kwamba wewe sio baridi na sio moto. Unaheri ungekuwa nani? Baridi, ujulikane kwamba wewe ni mpagani, au moto, ukae sawa na Mungu kuliko kuwa mguu pande. Kwa Mungu unataka, kwa shetani unataka, pote unataka, mtaka vyote. Nimejibu babangu, atakosa vyote. Huwezi kutaka vyote ndugu yangu. Sema ameni nzuri sana. Amen. Kwa hiyo kijani maana yake ni nini? Uzima. Pili, uhai. Tatu, ustawi. Nne, pumziko. Radio Pumziko imetokea Ufunuo 9:4. Kijani ni pumziko. Kibiblia, rangi ya kijani inamaanisha watu wakifika hapa, mfano umekalia kiti cha kijani, mwambie Mungu, niache hapa kila kitu nipumzike kuanzia leo. Yaani mambo ya kiroho ni vile unavyoamini na kumaanisha. Unavyoamini na kumaanisha. Vile unavyomaanisha na unavyoamini ndivyo inavyotokea. Imani. Amen. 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 Ndiyo maana mnaopanga viti mwe mnapanga kama mstari ni mweupe mweupe, kama ni kijani chukua viti vya kijani vyote, panga mstari mmoja. Mashemasi sasa naanza kuwaelekeza sasa majukumu yenu. Usichanganye cheupe, kijani, chekundu, sijui panga kama ni huku upande huu unataka vile vyeupe, haya vyote vyeupe. Hapa kama unataka bluu bahari hii, haya vyote bluu bahari hiyo. Hapa kama unataka bluu iliyoiva, haya hiyo. Hapa kama unataka kijani hiyo. Ina maana kwa huyo shemasi. Shemasi huyo atakuwa na maana siku hiyo. Kwa ukikuta vimepangwa hivyo, usivurugue tafadhali. Utavurugika na wewe. Haleluya! Muna furahia haya maarifa? Au mnashangaa? Twende rangi gani? Hiyo ni rangi ya ngapi? Haya, tujifunze hata 7. Maana hapa nitafundisha rangi mpaka muda uishi. Mnataka mtafuniwe sana tatizo. Kwenye kijani umeelewa? Uzima umeandika, uhai umeandika, ustawi, pumziko, mwisho burudiko. Burudiko. Burudiko, jambo linalofurahisha, jambo la furaha. Burudiko ni kama ambavyo wakiweka biti hapa, si kila mtu anatamani kuburudika. Tende. Yaani kila mtu sasa unaona anayeenda hivi yuko hivi, anayeenda hivi yuko hivi, anayefanya hivi yuko hivi. Yaani kila mtu anatafuta aburudikeje. Mwingine anaona ili aburudike afanye. Mwingine anaona ili aburudike afanye. Hiyo yote anatafuta nini? Burudiko. Maana pengine nyumbani maharage hayamo, yameisha, na anawaza anataka nile wali maharage itakuwaje? Bora niburudike kwenye sifa, nikitoka hata ugali na mlenda safi na maisha yanaendelea. Haleluya. Maana ukiburudika chochote utakachokutana nacho unakifanya kiwe cha furaha. Sema amen. Utakwazwa na mazingira. Kingine, Rangi gani mnataka? Naona mnavyonichanganya. Sasa mimi sijui nifundishe nini hapa. Haya, twende zambarau, Marko 11, Marko 17, Marko 15:17. Sasa hapa naomba niwatajie tu mambo ya kusoma Biblia, nitachelewa. Haya yote yako kwenye Biblia, wewe amini tu. Hata usipopata andiko, amini. Sawa? Zambarau. Marko 15:17. Nasikia Wapentekoste wanavyoulizia, anataka hakikishe. Kwa hiyo tuendelee. Marko 15 mstari wa 17. Umefika? Marko 15:17 umefika? Inasemaje Marko hiyo? Soma.
Marko 15:17. Biblia inasema wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota sokota taji ya miiba, wakamtia kichwani.
Amen. Zambarau ina maana mbili kibibilia. Kwa hiyo hata unapopamba madhabahuni uielewe. Namba moja, ufalme au heshima, lote hilo ni jambo moja. Ufalme au heshima au fahari, yote hayo ni jambo moja. Ufalme, heshima, fahari. Namba mbili, ukuu, utawala. Ukuu au utawala. Ukuu. Kwa rangi ya zambarau inapokuwa ndani ya kanisa ina tafsiri hiyo kwamba hapa madhabahuni kuna mkuu ambaye ni nani? Sio mchungaji tafadhali. Mchungaji sio mtu mkubwa, ni mtoto mchanga anayetakiwa kukuletea maziwa. Biblia inawaita enyi watoto wadogo, kwa naye ni miongoni mwa watoto wadogo. Tuseme amen. Ila amepewa neema kukufundisha na kukuongoza. Njano. Njano